Hii ni An-Nisaa TV.
Sisi tuko katika miezi mitukufu, hili kwanza lifahamike. Qur'ani imetuambia katika miezi 12 kuna minne ni mitukufu. Hii miezi minne, mitatu yafuatana, mmoja uko peke yake. Mitatu ni gani? Ni Dhulqaada ambayo ndiyo hii ambayo leo twaimaliza, Dhulhijja ambayo ndiyo tutakayoianza, tutaraji tutaianza kesho, na Muharram ambao ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Kisha mwezi wa nne ni mwezi wa Rajabu. Kwa hiyo jambo la kwanza, tuko katika miezi mitukufu. Nini maana ya mitukufu? Maana yake ni kwamba ukifanya jambo jema linapata thawabu tofauti na miezi mengine, lakini na ukifanya jambo baya pia dhambi zake zitakuwa nyingi tofauti na miezi mingine. Hili ni jambo la kwanza, tuko miezi mitukufu. Jambo la pili, tuko katika kuingiliwa na siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Leo tuko tarehe 29, bimaana leo ndio siku yetu ya kutekeleza sunna ya kutizama mwezi. Katika sunna za Mtume mojawapo ni sunna ya kutizama mwezi, sunna ambayo yakaribia kuachwa na wengi na kubakia kwa wachache. Ni sunna leo tujitokeze, tuwe tukiangalia anga, mwezi umeandama ama ni namna gani, ili tujue kesho twauanza mwezi wa Dhulhijja ama bado kuuanza, tutauanza kesho kutwa. Ingawaja maelekeo makubwa, mwelekeo mkubwa ni kwamba mwezi inshallah leo utaonekana na kesho tutaingia katika hizi siku 10 za Dhulhijja ambazo Muislamu atakaniwa ajitahidi katika kufanya ibada. Kwa ajili hiyo leo ni mwezi 29 ndio tarehe ya kuangalia mwezi, na swaumu zitaanza kesho ikiwa mwezi leo utaandama. Kama hautoandama, Mtume ametuelekeza kamilisheni 30, tutaanza ile siku mbele yake, hatuna haraka, siku ziko, Mwenyezi Mungu ndo alozipanga. Mwezi uko, ikiwa wa kuona tutauona, na kama si wa kuona tutakamilisha, hatuna tatizo lolote. Ndugu zangu, unapofika wakati huu mizozo huwa imeanza kupikwa jikoni. Mizozo ya Arafa, Arafa lini? Kwani Arafa ziko ngapi? Watu kule si wamesimama leo, kwani huku nyinyi mna Arafa yenu? Kwani maswali kama haya. Haya maswali huwa wala hayaulizwi na wasomi, la, huwa yakiulizwa na watu wa kawaida kwa sababu ya uchache wa ilmu yao katika masala kama haya. Ndugu zangu, lazima tukubaliane kwamba dunia haina mzunguko huno mmoja ambao ndio uko kila mahala. Lazima tukubaliane, sisi sasa tumeswali Ijumaa, kuna watu hawajaiswali, ama sio? Lazima tukubaliane, ima kuna watu ni kabla hawajaswali, au kuna wengine wameiswali kitambo, na kuna wengine wako usiku haswa sahi walala. Hauwezi kuwachukua hawa watu wote wa dunia nzima ukawaelekeza kwamba lazima mwezi uwe mmoja duniani. Ukiwalazimisha hivyo, nenda na opposite yake, hata jua pia ni lazima dunia nzima liwe hili moja. Tukiswalia isa hii Ijumaa, dunia nzima tuwe tumeswali. Sisi tukiwa twalala, dunia nzima walale, kwa sababu mzunguko ni huno mmoja. Lakini hawezi kuyasema haya mwenye akili timamu. Kila mmoja yuwajua lazima tutofautiane, lazima kabisa hiyo. Kwa ajili hiyo, yule kutangulia akawa yuko moja, huyu ikawa bado ni usiku hajaingia moja, yule ikawa bado. Hili ni jambo ndivyo Mungu alivyotuumba, lazima tukubaliane katika hilo. Umoja uko, lakini kuna mambo ndivyo Mungu alivyoumba. Umoja wetu ni kufuata vile Mwenyezi Mungu alivyoumba. Huenda ikawa wako waliotutangulia pengine nchi ya Saudia.
Na hilo likafanya baadhi ya watu watatizike, wajiambie, nimefungua screen, nimeona watu wamesimama Arafa, utanambia vipi Arafa si leo? Masala kama haya huwa madogo kabisa mtu akiketi chini kuyafahamu na kuyaelewa. Ndugu zangu, hadithi moja fupi ambayo kila msomi aifahamu iko katika Sahihu Muslim, ingawaja yataja mwezi wa Ramadhani, lakini ni wazi na ndivyo kanuni ilivyo katika miezi mingine. Hadithi ya Kuraib iliyoko katika Sahihu Muslim, alipotumwa akaenda Sham. Kule Sham akakuta watu wako mbele, aliporudi Madina watu wako nyuma, na akakutana na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, sahaba mtukufu wa Mtume. Sahaba akamuuliza, vipi huko ulikotoka, mwezi muliuona lini? Yule akamwambia, sisi tuliuona mwezi ulikuwa mwezi wa Ramadhani, ha? Lakini ndicho kipimo katika miezi mingine pia. Tuliuona mwezi sisi usiku wa kuamkia Ijumaa, yeye ni Alhamisi usiku tuliangalia Ijumaa, tukaamka Ramadhani ya kwanza. Kwani nyinyi huku mvipi? Yule sahaba Mtume akamwambia, sisi huku tuliuona Ijumaa kuamkia Jumamosi. Maana yake ni kwamba walioko kule Sham watakuwa wako mbele, walioko huku watakuwa wako nyuma. Yule sahaba yule Kuraiba akamuuliza Abdullah ibn Abbas, akamwambia, hautosheki, haukinai kwamba kule tumeona kiongozi ameona watu wamefunga Ramadhani, kwamba na nyinyi huku mufuate? Sahaba akamwambia la. Akatumia neno maarufu, mahodari wa hadithi wajua nini lafunza, akasema hakadha amarana Rasulullah marfu'un sariha, hivi ndivyo Mtume alivyotuamrisha kwamba angalieni mwezi, musipouona kamilisheni, musishtuliwe na mwingine kwa sababu labda yeye amejaliwa kutangulia. Akasema Mtume ametuamrisha, basi tutaendelea kufunga mpaka na sisi tuuone au tukamilishe 30. Nini umejifundisha katika hii hadithi? Kwamba kupishana katika tarehe ni kitu katika sheria ya Kiislamu kiko. Hivyo basi, yawezekana kuna watu wameanza kufunga leo kwa sababu labda Saudia wametangaza kwamba wameanza leo wao, sawa sawa, lakini sisi leo tuko katika kalenda yetu tarehe 29 na twajua tuko sawa, na tutautizama leo na tutauona biidhnillahi taala, na inshallah kesho twatarajia ndio itakuwa twaanza hizi swaumu na ibada mbalimbali za siku 10 za Dhulhijja. Ndugu zangu, tuhakikisheni tumefanya wingi wa kuleta istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha katika tulionayo. Tutubieni kwa Allah, asiye na hili ana hili. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe na atufutie yale yetu mabaya na yale tunayoyajua wenyewe. Kadhalika tuzidisheni kusoma Qur'an katika hizi siku 10 tukufu, kama ambavyo tuhakikisheni tumetoa sadaka, tuhakikisheni tumetembelea wagonjwa, tuhakikisheni tumesaidia mayatima, tuhakikisheni tumefanya kila sampuli ya mema, na tusisahau kupiga takbira kila tunapokwenda. Hizi ni siku za kupiga takbira kila unapokwenda. Ukiwa nyumbani piga takbira, ukiwa sokoni piga takbira, ukiwa njiani piga takbira, umekaa peke yako piga takbira, na aliyoko karibu yako akikusikia na yeye akufuate. Ndivyo ambavyo iko katika sunna. Haya tukiyafanya, bila shaka hizi siku 10 zitaisha na kila mmoja wetu amevuna ibada ndani yake. Lakini bila ya hivyo zitapita kama linapopita wingu, kama unavyopita upepo, kisha itabakia story tu. Siku 10 zimeisha, siku 10 zimeisha. Hizi ni siku za kupatiliza kwa ibada, ndugu zangu, na leo inshallah tujitokeze katika kuangalia mwezi ili tujue kesho twaamka na swaumu na ibada mbalimbali, au kesho twakamilisha twaamka nazo kesho kutwa.
Hii ni An-Nisaa TV.